Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, subscribe channel yetu, lakini pia usisahau. Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, subscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili uweze kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Upo na mimi Miss kama presenter, na nipo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha habari ama kukuletea update inayohusiana na Diamond pamoja na mtoto wake Nillan, ni mtoto wa Zari the Boss Lady huyu. Bwana, wanazengo wana mambo sana. Wanazengo wana mambo, lakini wanazengo wana visa, na visa hivyo bwana vinawapelekea kuwashindanisha kati ya Diamond pamoja na mtoto wake Nillan. Kuna watu katika kurasa zao za Instagram, na hawa ni wale ambao ni timu Tanasha ambao wanazidi sana kuwakera wale timu Zari, lakini pia na timu mbalimbali zile za watu ambazo zilibahatika kupata watoto na msanii Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba wanazengwe hawa waliweza kuweka picha ya Diamond akiwa ni mdogo pamoja na picha ya mtoto Nillan. Alafu kisha waliweza kuandika maneno katika kurasa zao za Insta. Aliandika ya kwamba huyu anaitwa Tanasha Donna World, aliandika kwamba hebu nisaidie hapa tumalize mzizi wa fitna. Alafu kisha akaweka caption za kucheka na kisha akaandika wamefanana kwa asilimia ngapi? Mimi zangu 99.99. Huyu ni mwanadada Zalin, huyu ni mwanadada Tanasha Donna World. Huyu aliweza kuuliza swali ya kwamba aliweka picha ya Diamond, lakini pia aliweka na picha ya mtoto Nillan na kisha akaandika ya kwamba watu waseme ni asilimia ngapi watu hawa wamefanana. Yes, kama yeye asilimia zake ni 9.9, hivyo na wewe unatakiwa useme asilimia zako. Hii ni kama kejeli, ameamua kukejeli wale timu Zari ya kwamba mtoto huyu bwana, inavyoonekana hapa hajafanana kabisa na baba yake, bali ni wapo tofauti kidogo, hawajafanana. Na kiufupi ni kwamba Nillan pamoja na Diamond hawajafanana kusema la ukweli. Na siku zote bwana, si lazima mtoto afanane na baba, si lazima. Tupo watoto wengi tu mbona hatujafanana na baba zetu, lakini ndio baba zetu halisi. Lakini mwisho wa siku wanazengo wakiona watu hawafanani, basi wanakuja kuongea mambo ambayo hayampendezi hata Mwenyezi Mungu. Na hichi ndio kitu ambacho kimemfanya huyu mwanadada ameweza kuweka picha hizi mbili na mwisho wa siku kuuliza swali kama hilo, ili mradi tu watu waweze kuongea vitu ambavyo si vizuri, watu waanze kuandika hivi katika kurasa zao, waanze kukomenti mambo mengi ambayo si mazuri. Wewe kama wewe unachotakiwa pia ni kuweka asilimia zako hapo, lakini mimi kama mimi kusema la ukweli siwezi kutoa hata asilimia 70, labda niweke 50% kwa sababu watu hawa wanaonekana hawakufanana jamani. Lakini mimi kama mimi siwezi kuzungumzia suala hili kwa sababu kufanana.